Hii ni Radio 47, hapa ndipo mwanamke ngangari. Sasa hivi ndo kitengo ambacho tunaingia. Mi naitwa Mkamburi Chigogo na already Mary Khavere ama popularly known as Mama Kayai Shasili ndani ya studio zetu za Radio 47, award winning veteran Kenyan actress.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Na yeye tukizungumzia wanawake ngangari, akiachwa nje ama akiachwa nyuma itakuwa ni makosa sana sana sana. Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante sana.
We are happy to have you. Karibu sana. Tumefurahi kwa ujio wako. Haya, ongea kidogo nisikie kama nimekuwekea levels ziko sawa.
Nimeshukuru kwa kualikwa hapa hiyo 47.
Radio 47.
Radio 47. Nimesema asanti sana.
Okay.
Yeah.
Haya. Sasa pengine Mama Kayai, kwa wale ambao unajua sisi most of us we grew up tukikutazama pale kwenye runinga, ilikuwa ni KBC, Vitimbi and mlikuwa yani mnafanya kazi nzuri mpaka sasa hivi. Nafikiri mliacha ile roadmap ya watu wanaangalia hivi, unasema kwamba this was natural acting.
Hii sasa ilikuwa na acting, natural talents.
Natural, yani hata bila kulazimisha, bila kuforce
Ilikuwa tu, alafu the messaging was awesome.
It was beautiful. Sasa pengine utupatie tu your journey. Wewe ulizaliwa wapi, ulikuia wapi, na maswala ya kuigiza, ulianza kuigiza ama ilikupatapataje mpaka ukajipata uko pale unaigiza on a national platform kama KBC?
Okay. Kwanza ningependa kushukuru sana Radio 47 kwa kunialika hapa.
Karibu sana.
Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha. Maanake bila Mungu singefika hapa.
Ni kweli.
Sasa mimi kwa majina kwanza naitwa Aisha Khavere.
Aisha.
Mimi ni Muislamu.
Okay.
Yeah, niliondoka katika dini ya Kikristo ngaingia Uislamu. Kwa hivyo naitwa Aisha Khavere.
Wow. Hii kwa hivyo ilifanyika juzi juzi ama imekuwepo?
Hapana, miaka mingi tu. Imefanyika miaka mingi sana.
Aisha.
Yeah.
Okay, karibu. Ehe.
Mambo yangu ya uigizaji nilianza nikiwa kitu kama miaka labda 18 ama 19 hapo. Na area ile nilikuwa naishi Majengo Pumwani, kulikuwa kuna waigizaji fulani hapo na bado walikuwa wanacheza ngoma za utamaduni. Sasa katika ile kupendelea sana mambo za ngoma za utamaduni, nikajoin hiyo club. Nikaanza kucheza ngoma, tukaendelea tukacheza ngoma sana, tunaenda kwa masherehe tunacheza hivyo. And then tena wakaanzisha mambo ya drama.
Okay.
Walivyoanzisha mambo ya drama nikajaribiwa, nikaonekana naweza, nikaanzia kutoka hapo.
Kwa hivyo hapo ulikuwa miaka 18, miaka 19, ulikuwa umemaliza shule ndo ukajiunga na hicho kikundi.
Yeah.
Sasa hapo ilikuwa kuwaje? Because I'm thinking maybe mzazi alikuwa ameridhia kwamba uingie kwenye masuala ya uigizaji, ama ilikuwa tu ni wewe mwenyewe ukadecide kwamba mimi sitaki kujua, nitaingia mpende msipende?
Unajua wazazi wa zamani walikuwa wana control. Kuna vitu walikuwa wanataka watoto wao wafanye na kuna vitu walikuwa hawataki watoto wao wafanye. Mimi kusema ile ya kweli hawakutaka. Mi mwenyewe tu nilijilazimisha ngaingia. But tuliletea na mashida, mwisho wa kwisha wakarudi wakaelewa. Yeah.
Walifanyaje? Sasa ulifanyaje? Manake mimi I'm thinking ikifika ni maybe wakati wangu wa kutaka nitoke niende nikaigize, baba hataki, mama hataki. We ulitumia mbinu gani? Ilikuwa ile unaenda unawaambia nyi shauri zenyu, ama ulikuwa unajificha ficha?
Nilikuwa najificha ficha tu nikienda, but kuna wakati fulani hiyo group ilipata program pale hapo VOK.
Okay.
Zamani ikiitwa VOK. Sasa tukianza kurekodi hizo programs ikawa tunapatiwa pesa.
Okay.
Sasa ile kupatiwa pesa mi nikapeleka nyumbani, unajua mi bado sijajua mambo za pesa vizuri.
Bado ulikuwa msichana mdogo.
Nampelekea babangu. Sasa kutoka hapo akaona la, kumbe huyu akienda anapata pesa. Sasa hakurudi kunizuia tena.
Akakuwa freestyle sasa, akakukubalia.
Akakubali.
Okay.
Yeah.
Na sasa pale nyumbani, maybe mazingira yalikuwa yana accommodate mambo ya kuact, ama kuna mtu pale alikuwa na kile kipaji, ama ni we mwenyewe tu ulijipata Kwa familia yenu?
Kwa familia yangu? Mi kwetu ni mi tu peke yangu.
Wow.
Yeah.
Wewe peke yako tu ndo ulijitoa ukasema mi this is something I can do. Sasa ile kazi ya kuingia sasa VOK, what was the first job ambayo mlifanya hapo VOK, alafu sasa mkajipataje mmeingia Vitimbi?
Sasa tulifanya fanya hiyo ilikuwa inaitwa Mzee Zuberi. Mara na kama mtoto yani unapatiwa tu pati yoyote ile itapatikana ndio unapewa.
Sasa tukaendelea tukaendelea, kipindi ikasimamishwa. Kipindi kusimamishwa ndio sasa ikawa bado kuna vioja mahakamani. Vioja mahakamani kwa kukapatikana nafasi. Kuna huo mama yuko jaji sasa, yeye akaenda huko kwa sababu yeye ndio alikuwa akiact kama bibi ya mzee Ojwang. Sasa yeye akapelekwa kule na mi pande hii nikaambiwa nijaribu. Nikajaribu, ikaonekana mi naweza kufanya hiyo part ya mama Kayai, nikapatiwa hiyo part.
Na hiyo time mlikuwa na auditions ama ilikuwa tu ni mtu ana script alafu anasema tafuteni hao watu waingie wa act?
Sasa siku hiyo hata hakuna mambo za script, hakuna mambo za audition. Unakuja tu hapo, unaambiwa jaribu kufanya hii. Ukifanya vizuri unaambiwa haya, unaambiwa hiyo ni yako.
Unaichukua. Kwa hivyo hata hamkuwa na script.
Ah.
Aya. Sasa siku ya kwanza umeingia ume replace yule original mke wa bibi wa bwana wa mzee Ojwang.
Mzee Ojwang, yeah.
Ilikuwaje?
Sasa nilipofika tu pale ikawa ni kama mfanyikazi wa mzee Ojwang wa hoteli. Sasa baadaye baadaye ndio Ojwang akaanza kusema mi anataka mi nikuwe bibi yake. Ikaingiana tu hivyo na tukaanza hivyo.
Kwa hivyo it was not even scripted, it was just naturally alisema tu hivyo.
Sasa sisi vipindi vyetu si za kuscript.
Wow.
Mpaka leo hii tunaongea na wewe. Sisi hukutana vile tumekutana na wewe, tuna discuss ni nini imetokea mahali fulani, wewe umeona nini hivyo. Unasema, ukishasema wewe uliona walevi pahali wakifanya vituko fulani. Sasa tunaanza kuchukulia hawa walevi, tutajengaje hii mchezo ndio ikue ya kuelimisha na ya kufunza. Tunatunga sisi wenyewe, tunaiandika hapo chini, maneno yanaisha hivyo.
Na mzee Ojwang ni manake sasa ni mwenda zake, lakini hiyo time ni mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana naye ama mlipatana tu kwa set? And how was that working relationship with him?
Tulipatana tu kwa set. Unajua mzee Ojwang alikuwa akiishi Makongeni na mimi nilikuwa nikiishi Majengo.
Majengo.
Sasa mara nyingi Ojwang alikuwa anapenda sana kuja Majengo, kulikuwa na marafiki zake huko. Alikuwa anapenda sana kuja Majengo. Sasa hata kabla ya program tulianza tu kujua na hapo Majengo, maanake pia yeye alikuwa alikuja na akaanza kucheza hizo ngoma za utamaduni. Sasa yani sisi wengi tulishikaniana hapo tu Majengo ya.
Hapo hapo. Na mkawa marafiki
Na tukawa marafiki, hata tukienda huko KBC bado tulikuwa tunajuana tu. Ndio kazi sasa ikatushikanisha kabisa kabisa.
Hebu tupatie kama working hours back then ilikuwa namna gani? Mlikuwa na mpangilio gani? Mnaingia set saa ngapi? Mnafanya kazi zenyu saa ngapi? Mnaenda nyumbani saa ngapi? Kulikuwa na mpangilio wote ama ninyi wenyewe mnajiorganize alafu mnasema twendeni tukashoot?
Kulikuwa na mpangilio. Ilikuwa kuanzia Monday tunakutana kutunga mchezo.
Okay.
Tukishatunga mchezo, kila mtu anapatiwa part yake. Tuesday tunakutana kurehearse. Tukishamaliza kurehearse, tuna rekodi Friday. Tukishamaliza kurekodi Friday, sasa tena tunangojea kukutana hiyo Monday. Tulikuwa tushajizoesha hivyo, na kukutana ilikuwa ni every saa 4 asubuhi mpaka saa 7 ama saa 8.
Na sasa hivyo kulikuwa hata hakukuwa na simu. Ilikuwa ni nyinyi wenyewe mkiambiana saa 4, saa 4.
Ilikuwa ni sisi wenyewe tushapangana every Monday ni saa 4 mpaka saa 8.
Okay.
Recording nayo ilikuwa inaanza saa 2 asubuhi mpaka labda saa 11. Unajua mashine zilikuwa zijakuja zile za kisasa kaa sasa. Mpaka saa 11. Na tulikuwa tunaenda tunafanya kazi yetu vizuri na tunamaliza. Tulikuwa tushajizoesha yani.
Okay.
Yeah.
Sasa hapa because wewe ulikuwa msichana mdogo na mzee Ojwang, probably pia him he was mtu ambaye kidogo nafikiri alikuwa amekushinda umri.
Alikuwa ni mtu mzima.
Alikuwa mtu mzima.
Yeah.
Sasa ikafika point maybe huko nje watu walikuwa na wa confuse kama kweli huyu ni mke na mume, ile working relationship. Were people taking it serious? Yani ni kama huyu ni mke wa mzee Ojwang mkiwa kule nje. And did that ever affect any of your relationships, maybe kama ulikuwa unataka kuchumbiana na mtu?
Kusema ile ya kweli, wa Kenya walikuwa wameamini hivyo. Plus na mke wa mzee Ojwang pia naye alikuwa anaona kama ni ukweli. Lakini kwa bahati nzuri watu wakamwelezea, akaelewa hii ni kazi kama kazi ile nyingine. Maanake hata ukienda kazini kwako si unaweza kutana na wanaume huko.
Ndio.
Kwa hivyo ni hivyo tu. But Mungu ni mwema, huo mama Karira akaelewa kwamba ni maneno na kazi. But wa Kenya hata siku ile mzee Ojwang alifariki ilikuwa ni shida. Maanake sasa badala ule mama aende akapatiwe pole, mimi ndio naja kupatiwa pole.
Ni wewe
Naambia, mimi naambia jamani, huu ndio amefiwa, huu ndio bibi ya mzee Ojwang. Nao anasema si tunakujua wewe.
Tunakujua wewe ndo mke wake.
Sasa palikuwa na confusion sana kati ya mimi na huyo mama.
Na the wife.
Yeah.
Na maybe is there a time maybe the wife alileta vurugu, akajaribu kusema kwamba hapana, mimi sitaki hizi mambo za kuact nini?
Alikuwa analeta, lakini sasa uzuri bwanake alikuwa yeye ashughuliki sana na yeye, sababu anajua hakuna kitu mbaya anafanya, but alikuwa analeta shida sana hata kwake, kwa huo mzee. Si tu mi nilikuwa siendi juu mama alikuwa hajaelewa ni nini inaendelea, but alikuwa akituona tukija pale, unajua tukishamaliza rehearsal, wakati mwingine tulikuwa tunachukuana tu tunakuja kwetu, ama tunaenda kwa mzee Ojwang, ama tunaenda huko ziwani kwa ule mama jaji, kwao ilikuwa ni ziwani. Tunaenda huko kwao hivyo tu kutembeleana. Sasa huko kwa huo mama alikuwa hataki twende. Yeye alikuwa akiona kama sisi ni marafiki za
Kuna
Mzee Ojwang.
mzee wake.
something else is happening there. Aya, na kwako wewe sasa, kama wewe sasa, wakati ilifika maybe unataka kudate, uolewe, ilileta shida yoyote?
Mimi haikuleta shida yoyote, sababu mimi ambaye tulikuwa tunaishi na yeye alikuwa anaelewa. Yeah.
Kwa hivyo hakuwa hakuwa na drama yoyote.
Ah, hakuwa na issue. Hapana, hapana.
Haya, sasa pengine ukipiga taswira maigizo ya sasa hivi na maigizo yenyu, which is better, ukiangalia kwa uhalisia, na pengine kumebadilika sana vile hata umesema maybe the systems, the what, sasa hivi watu wanapiga scripts, watu wana act na kuna ma social media. Sasa nyinyi kipindi chenyu ni nini mlikuwa mnafanya right mpaka sasa hivi? Yani mpo mtu ukitajwa jina yes, you're still relevant.
Uko relevant tu bado.
From then tuka transform sasa mpaka tumefika sasa hivi. Ni kitu gani pengine nyinyi mlifanya tofauti na hawa ambao wako sasa hivi?
Okay, unajua sisi kwanza uzuri hatukuwa na haraka. Si tulikuwa ni watu wa kusikiza na kutulia. Alafu sasa zamani kulikuwa kuna vipindi zote vipindi zetu ni za kufunza na kuelimisha na vichekesho. But ukijaribu kuangalia vipindi za siku hizi, mara nyingi unaweza kuta mzazi amekaa pale kwa TV, zile vitu zinaongelewa pale kwa TV unaona ni yani hata wewe mwenyewe unaona aibu kukaa na watoto wako, Sasa ile shida iko ni kwamba zamani si tulikuwa tunaelimisha, saa hii programs nyingi sana hazielimishi.
Unashika haya wenyewe.
Yani wanataka tu hizi mastori za matusitusi na nini. Hiyo sasa ndio shida iko kwa saa hii. Na sasa mtu kama mimi huwezi kwenda kumwambilia huyo artist wa siku hizi vile wanaweza enda. Ukiwaelezea wanakwambia hiyo ni story yenu Ya zamani.
Ya zamani.
Sasa unaona kuelewana nao vijana inakuwa pana shida kidogo. Yeah.
Mtu anakwambia hizo zimepitwa na wakati sasa wewe, sisi tunafanya saa hii.
Lakini Mi nafikiria kutulia ndio inasaidia kwa sababu mimi najulikana kila mahali Kenya, mpaka mashinani, wapi. Sehemu ingine mi huenda mpaka nastuka, najua hawa watu na hawana TV wanatujuaje vitimbi? But unakuta tu unajulikana. Siku hizi sasa mtu amefanya program anakuja anafanya wiki 2, wiki 3, anaenda kwa baa, wewe unanijua mimi? Hii kitu haifai uende ukaulize kama unajulikana. Enda umetulia uone kama Wakenya watafanya nini, watakutambua.
Watakujua.
Mimi in fact hata kuna sehemu zingine mi huenda kwa kujificha, but hata hiyo kujificha yangu haisaidii.
Watu wakujua.
Bado tu ugundua ala huyu mama yuko. Kaa juzi nilikuwa nimeenda mazishi, nimekaa huko nyuma, hata sitaki watu wajue kaa niko. Mi sijui vile pastor aliniona, alisema mama Kai, simama usalimie watu. Unaona, kwa sababu ya utaratibu na hii mambo ya kurukaruka, mara unafanya leo hii, kesho unaenda kufanya. Nikaa sasa wewe utoke hapa uende sijui Citizen, uende sijui
Haujengi brand mpaka ikajulikana.
hauwezi jenga kwa sababu wewe unarukaruka. Lakini ukikaa tu mahali pamoja utulie, nakwambia utajijenga wewe mwenyewe ufurahi. Hata utajijenga hata kama hauna pesa, but Wakenya watakutambua. Kama mi natambulikana na Wakenya na mi ufurahi. Na vitimbi pia inatambulikana na kitu kama Vioja Mahakamani. Hizo ni vipindi ziko juu.
Ni kweli.
Na hakuna hata kuambiwa. Unamuona tu mtu, ukimwona Makokha unajua ni Makokha. Ukimwona jaji huyu ni jaji. Sasa lakini siku hizi ni watu wanataka kwenda mbio, wanataka by mwezi mmoja ikisha niwe nishajulikana. Hakwendagi hivyo.
Ushakuwa celebrity.
Haiwezekani.
Okay. Kama uko na swali kwake Mama Kayai unaweza za kuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Tunaingia madukani kidogo, we pay a few bills, alafu tukirudi sasa tutakuwa tunachukua simu pia kupitia 0793047047 ama 0783047047. Sasa Mama Kayai, Mama Kayai, Mama Kayai, Mama Kayai, ama ndo unapenda hivyo?
Mimi imagine hainisumbui kwa sababu hata pali naishi, enda ukaulize Mama Alia maana ni hawajui.
Hawajui.
Wao wanajua tu kwa Mama Kayai. In fact hata pali naishi mtu akipanda pikipiki ama gari, nishukishe stage ya Mama Kayai.
Anasema peleka kwa Mama Kayai.
Na mimi sina stage, lakini sasa watu wa hiyo area washajua Mama Kayai anaishi hapa.
Anaishi hapo.
Sasa hiyo ndio nishukishe kwa stage ya Mama Kayai.
Wow. Okay. Haya, wacha tupay a few bills, alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea ndani ya Mwanamke Ngangari. Fungulia sasa hivi 0783 047047 ama 0793 047047. Haya, kuna mtu pale kwa SMS hii, soma hii Jafe hapa.
Anasema Mkamburi, Mama Kayai alianza kuigiza mwaka gani? Ni Stanley wa Mbilima kule Lugari.
Ulianza kuigiza mwaka gani, Mama Kayai?
Nilianza kuigiza 1979.
Oh, wow.
1979. Okay. Haya, mwingine anasema nimekufuatilia sana na mi napenda sana kuigiza kwako. This is Jane kutoka kule Kakamega. Haya, sasa swali lingine maybe personally ningependa kujua ni kwamba kipindi kile ukicompare maybe na sasa hivi, mulikuwa sana sana mnafukuzia hela na maagano yenu ya kulipwa yalikuwa namna gani? Was it written ama ilikuwa tu ni kitu ambacho tu mnaambiwa nyinyi kujeni tufanya, kulipwa si lazima mtafute pesa, ama mlikuwa mnaeka unasema kwamba me other than having this talent, kama sasa hivi utaongea na watu wengi watakwambia mimi siigizi bure, lazima nilipwe.
Lazima nilipwe.
Nyinyi wakati wenyu ulikuwa vipi?
Okay, sisi wakati wetu ulikuwa unaenda pale KBC kama wakishakubali kipindi chako, kuna una record, ukishamaliza kurecord kuna voucher ulikuwa una sign. Ukisha sign, mwisho wa mwezi ikifika tarehe 3, unaenda unachukua pesa zako.
Unapewa mapeni yako.
Oh. How much was it? Hizo enzi zilikuwa shilingi ngapi, Mama Kayai?
Okay, wakati kitambo hiyo mwanzo mi nikianza nilikuwa nalipwa 20 bob.
Kwa mwezi?
Ya, kwa mwezi. Kwa mwezi. Alafu tukaendelea endelea ikaenda ikipanda ikipanda mpaka dakika hii nafikishiwa kama 200,000.
Oh.
Wow.
Wow.
Na sasa kuna mtu alisema unajua kina Mama Kayai walikuwa hawakosi hela kwa sababu kipindi hicho walikuwa the late president's Moi, They were his favorites.
Moi.
Kwamba akiwa yuko na mood low wao ndo walikuwa wanaitwa. Ikiwa ni wakati wa kupiga entertainment, maybe kuna hizi hafla za nchi, nyinyi ndo mnaitwa.
Za national holidays.
Ni kweli ama ni uongo kwamba mlikuwa you never used to lack money in your pockets?
Ni ukweli kwa sababu hiyo wakati pia hakukuwa na artist. Na hata kama walikuwa hawajulikani. Sasa vitu nyingi sana za serikali sisi ndio tulikuwa tukiitwa. Kwenda State House, kwenda kwa viwanja kila mahali. In fact tumetembea karibu Kenya nzima kwa sababu ya hii maneno tu ya vitimbi. Maanake kuna hizi show kama Nairobi show, kuna Kericho, SK show zote hakuna ile hatujawahi enda.
Oh, yeah, SK shows.
Kwa hivyo tulikuwa tukiitwa sana sisi hiyo wakati. Na ni kweli tulikuwa tukosi mapeni. Yeah.
Mlikuwa at least mna mzee anawaona kando.
Hata kama ni kidogo hiyo wakati, but tulikuwa tukipata.
Value ilikuwa tu sawa bado.
Yeah, kwa hiyo wakati hiyo pesa ilikuwa ni sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi napiga taswira, wewe unazunguka nchi nzima. Alafu at that point ulikuwa na familia ama ulikuwa hauna familia?
Siku hiyo nilikuwa na mtoto mmoja.
Okay. Sasa ulibalansaje? Manake kuna mtoto huku, huku kuna kazi, huku kuna safari ambazo lazima muende.
Kuna kazi.
Siku hiyo unajua bado si wadogo, umezaa mtoto unatupandishia mamako hapo na unaenda zako.
Na unaondokea.
Hutaki kujua hiyo story kama iko mtoto ama kama hakuna.
Kwa sababu unafuatilia kile unapenda kufanya.
Mi huyo first born wangu mi amelelewa na mamangu, mi sijamlea. Mi nimeanza kulea kuanzia second born. Yeah.
Na watoto sasa hivi ni wangapi?
Mi watoto wangu walikuwa watano, but mmoja alifariki,
Oh, pole
Pole.
nikabakia na
sana.
Pole.
wanne sasa.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa kwa hivyo mmoja ni wa nyanya, alilelewa na nyanya.
Mmoja ni wa nyanya na hao wengine hata sasa hii nyanya unajua pia alifariki. Sasa mi kitambo nimrudishe mimi ndio nikue sasa mimi. Yeye alikuwa ameshazoea zile matabia za nyanya, kutendekezwa na nini. Sasa mi kwangu mi ni mkali. Kuna vitu sitaki zifanyike. Sasa hizo zilikuwa zinamtatiza tatiza, but alianza kushika rada. Yeah.
Akarudi formation.
Yeah.
Okay.
Ilibidi.
Sasa hapo na probably kama ni baba watoto ambao walikuwepo hapo kwa picha, hakukuwa na ule mvutano kwamba wewe daily you are just traveling, unaenda sijui mara mko huku mara mko huku,
Una travel, unaenda, unafika sijui mnaenda shoot au nipatie time.
Mimi nimewambia mi bwanangu hakuwa na shida. Bwanangu alikuwa ni Saidi Eli Matano.
Ah.
KBC, alikuwa ni mtangazaji wa KBC.
Kweli.
Okay.
Kwa hivyo alikuwa anaelewa hizi vitu. Hatukuwa na mi kama nikwenda naambia kesho tunasafiri. Na ana shida.
Anasema sawa.
Si kuna maid anabakia na watoto na maid, mimi
Wow,
Wewe umeenda kazi.
nenda zangu kazi.
mmesikia hivi vitu.
Eh?
Nyinyi wa sasa hivi mnataka kutukandamiza. Hebu rudia hiyo kitu tena Mama Kayai, hao wanaume wasikie. Kulikuwa na maid na anabaki na watoto.
Kulikuwa na maid na watoto na baba yao.
Mhm. Mhm.
Baba yao akienda zake mashughuli zake, si ule mtoto, wale watoto wanabakia na mfanyikazi.
Ndi.
Mhm.
Mi nikirudi namkuta hapo. Lakini zamani unajua watu walikuwa na heshima zao. Si kasa ukiacha mfanyikazi hapo nikaa unamwachia biashara zako zote. Haiwezekani. Huwezi kumwambia mfanyikazi wako aende akakutandikie kitanda, mbona akutandikie?
Mhm.
Kwa nini akutandikie kitanda?
Hapo sawa. Hapo ni hapo.
Hizo ndio mashida sasa tuziko saa hii.
Eh. Eh.
Ati bedroom yako unamset free. Hiyo ndio makosa mnafanya nyinyi.
Ah.
Kuwa mgumu. Mi mpaka sasa na utu uzima wangu, hata watoto wangu wenyewe wavulana hawaingiagi kwa bedroom
Sema tena. Ndio.
Kwa bedroom yako.
yangu. Hata hawajui inakaaje.
Aha.
Sasa lakini siku hizi unaona mlango linaachwa wazi nini? Hizo ndio zinafanya hao mamaid wanawachukulia mabwana.
Wow.
Umewapatia access ya kila kona.
Yes, yes. Mbona umruhusu akatandike kitanda chako? Wewe unafanya nini?
Si mimi nimechoka Mama Kayai, nimetoka kazi, nimetoka Radio 47.
Hakuna hiyo kuchoka. Hizo ndio shida mnafanya mabwana wanaenda.
Waambie tena, waambie wasikie. Eh.
Tulieni, tandika kitanda vizuri.
Eh.
Yeah.
Mambo ni kalakala.
Nimeongea na ulikuwa ukirudi nyumbani unarudi unapika, una.
Nafanya kila kitu. Usikii mimi kwa bedroom yangu ule msichana alikuwa hawezi ingia. Nguo za bwanangu ni mimi mwenyewe nilikuwa nafua.
Una basi.
Yeye kazi yake ni yeye na watoto na kuwapikia. Kwa nini afue nguo za mume wako?
Wewe ndo unafua, una iron nini, unampangia mambo yake vizuri.
Yes, kama huko unampangia, unajua hii anaamka alfajiri saa 10 ya usiku anakuta nguo zake ziko hapo za kwenda kazi.
Mande akitoka. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mbona ule kwani wewe uwezi?
Ah, tu.
Upewe sifa mama.
Kwa sasa
Ona. Ona
umekatwa mikono, si ujitafutie.
Ah, we.
Na sisi tupokee simu mbili tatu alafu tuingie kwa vidokezo. Halo Radio 47.
Hello, Radio 47.
Karibu sana.
Habari yenu kwa studio.
Sisi tuko salama.
Tuko salama kabisa.
Mnaongea na Willy Karano Likuyani.
Mm.
Kwanza wacha nimpongeze Mama Kayai alipokuwa KBC.
Mm.
Alikuwa ni mama ambaye ni mjeshi katika kipindi cha kuigiza.
Mm-hmm.
So mimi nimeendelea kumwambia pia kuna hao wasanii wenye wanaibukia.
Ndio.
Na unaona wengi wao hawafiki mbali. Sijui yeye alikuwa anafanyaje juu afika hadi sasa penye amefikia, kwa sababu nakuja kuangalia wasanii wa sahii wanaanza tu kidogo, inakuwa ni kama moto ya makaratasi. Ambapo wamesema na usanii hao hakuna mahali inaenda. So sijui yeye alikuwa anafanyaje ili ndio wameweza kufika hata sasa hivi. Asanteni.
Okay, haya, asante.
Asante.
Lakini nafikiri ile ulijibu, lakini unaweza tu ukamjibu. Ni nini ulikuwa unafanya? Manake wasanii wa sasa hivi vile amesema ni moto wa mshumaa. Unawaka kidogo alafu chu ushasaulika.
Mefifia.
Unaweza ukamjibu Mama Kayai before tuingie kwa vidokezo.
Okay, mimi ningemjibu nimuelezea kwamba sisi wakati wetu tulikuwa tunapeana heshima katika kazi, unamheshimu mdogo wako na yeye mdogo pia anamheshimu mkubwa.
Mhm.
And then tena katika kazi sisi hakuna mtu alikuwa akitongozana na mwenzake, sababu tulikuwa tunajua ni kazi.
Mm.
Ukishamaliza kazi wewe mashughuli zako utakuwa unafanyia huko mbali. But siku hizi mnafanya kazi pamoja, ndio ma boyfriend, ma girlfriend, hizo mahesabu haziingiani.
Imekuwa cocktail ya
Yeah.
Mambo mseto.
kila kitu.
Hamuwezekani kwa sababu sasa itakuwa ni vita saa zote pale. Guest akija kama ni mwanamke, ukimwona ule boyfriend wako anamwangalia unasikia vibaya. Unaona
Mm.
Inakuuma.
hiyo kazi haiwezi enda.
Mm.
But mkipeana heshima, mjue hapa tuko kazi, hakuna maneno ya mapenzi, mtafika mbali mbali.
Okay.
Mm.
Hiyo ndio imetufikisha sisi.
Haya, wacha tu hiyo.
Yeah.
Na yeye amekuwepo miaka ile na mpaka sasa hivi brand yake bado iko imara, na leo ndo tunamcelebrate ndani ya Mwanamke Ngangari.
Ngangari.
Kwa hivyo kama uko na swali bado endelea kuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Na kwa mahitaji yako yote ya ATM za maziwa, mafuta ya kupikia, water purifier, iwe ni mpya au parts and accessories, wasiliana na Fintech. Na Fintech wanapatikana kupitia 0720 900 777 ama 0717 777 112, na mashine zote ziko na warranty ya miezi 12. Hasa Mama Kayai, can you tell us maybe your highest moment ile ambayo unakumbuka na your lowest moment kabisa ukiwepo kwenye fani ya uigizaji?
Mm.
Kusema ile ya kweli ya chini kabisa ile iliniumiza ni wakati mtoto wangu alikufariki,
Mm.
Okay.
iliniumiza sana na mamangu na babangu.
Mhm.
Na Hiyo ingine umeuliza nini?
Highest.
Na hiyo
Ile unasema this was my moment.
Yes, ndio nakumbuka yani.
ni wakati tulienda State House mara ya kwanza.
Mhm.
Ilinifurahisha sana.
Ilikuwaje hiyo? Mhm.
Maanake hatujawahi ingia State House. Tukiingia tulikuwa waoga, tukionao mapolisi vile wanazuia zuia watu kuingia, ngaona ai hata si tutazuia.
Mhm.
But si tulienda tu tumeingizwa mara moja fua, na tukaenda tukaonana na President Moi, tukasalimiana.
Mhm. Mhm.
Siku hiyo ndio sasa furaha yangu ilikuwa kubwa.
Wow.
Maanake kusalimiana na president si mchezo. Yeah.
Ilikuwa si kazi rahisi.
Yeah.
Wow. Na sasa hapo mkisalimiana naye mliketi mkapiga naye story ama alikuja tu akawaona alafu akaondoka?
Akaondoka.
Tulipiga naye story, tukala, tukanywa, na yeye mwenyewe pia akatutoa akatusindikiza, tukatoka.
Ala. Ai.
Alikuwa anaambia munichekeshe kidogo, fanyeni vile nyinyi ufanye.
Kwanza alikuwa anampenda mzee Ojwang tu akisema haraka. Hiyo ndio ilikuwa raha ya marehemu mzee Moi. Alikuwa anampenda mzee Ojwang sana sana sana.
Anacheka, alikuwa mtu wa kucheka tu.
Sana sana.
Sasa na wakati mzee Ojwang aliaga, hizo habari ziliwapatia wapi na nyinyi mlizichukuliaje?
Zilitupatia tu hapa hapa Nairobi kwa sababu si alikuwa mgonjwa amelazwa.
Mhm.
Sasa kila mara alikuwa tunaenda kumuona, tunajua saa ile amezidiwa na saa ile hajazidiwa.
Mm. Mm.
Zilitupata tu na yenyewe tulistuka.
Mhm.
Juu tulikuwa tunafikiria tu atakuwa mgonjwa vile anakuwaga mgonjwa apone arudi kazi.
Alafu ana
Mm.
But tulistuka sana tukisikia amekufa.
Oh. Oh, poleni sana. So did that set you back kwenye mambo ya maybe your acting, mkasema sasa jamani tutafanyaje, we need to take a break, ama iliendaje?
Hatuku take break, tulikaa tu chini, tukajadiliana, tukafikiria, tukasema hata kuna wajane pia huwa wamefiwa na wanaendelea na maisha.
Mhm.
Hatukutaka kuonyesha ati kama umefiliwa huwezi fanya.
Ndo mwisho sasa.
Sasa tukaonyesha Wakenya hata ukifiliwa bado unaweza endelea na kazi. Sasa tukakaa tukatunga mchezo hivi na vile, tukaona inaingiana, ikawa sasa mimi niko na hoteli na nafanya kazi na kina Mogaka, Ole Matope,
Mhm. Mm.
Mm.
kina Nyasukuta hiyo wakati nini, na tukaendelea na mpaka leo hii sisi bado tunarekodi na KBC kipindi chetu cha Vitimbi huonekana Monday saa 1:30 every Monday, yeah.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Mm.
Na tulimeshukuru Mungu sana kwa sababu ametuwezesha.
Mhm.
Yeah.
Sasa maybe huku barabarani ukitembea hakunaga mtu maybe ashai kupatia ile pressure ya oh my god, yani sasa hivi si tunataka maybe wewe hii kama pressure kina Jafe upata. Una mtu akiona tu maybe wewe umeingia kwenye matatu unafanya tu shughuli zako, mtu anaanza kusema ai, kwani wewe huyu anaga pesa.
Ngani Mama Kayai?
Hiyo kitu ishai kukupata?
Mimi kusema ile ya kweli, mi ajabu, mi nimezoeana na nikiingia tu matatu hata silipagi.
Wow.
Nikiuliza conductor, hutaki pesa yangu, ati umelipia huko nyuma.
Mm.
Nikiingia hoteli kwenda kula chakula, nimekula
Ndio, ushalipiwa.
Unalipiwa.
nimemaliza, naitisha risiti naambiwa ushalipiwa. Mpaka hata nasema hey, Mungu naye amenipatia favor.
Wow.
Mm.
Juu unakula unalipiwa bure. Saa ingine mi ukataa matatu nawaambia utachukua pesa by force.
Mhm. Mm.
Wanachukua. Mi sasa Kasarani hata vile watu wanapangishwa malaini huko ya matatu,
Mm.
Mm.
mi ngifika tu pale, madhe ingia.
Mm.
Ingia kwa gari.
Hata wananiita madhe ingia.
Mm.
Kwa hivyo mimi hiyo pande hiyo mi ushukuru sana. Mi sisumbuanagi na hiyo mpaka saa zingine naogopa kwenda kukula, nasema sasa ngiingia hapa labda ndapata tena mtu anilipie.
Mm. Na watu mambo kama hayo.
Ani
Mm.
Sasa saa zingine inanishindaga.
Wow.
so kwa hiyo Mama Kayai unasema tu vijana wa saa hii waache tu pressure za kujiwekelea mambo.
Wakuje tu polepole watafika.
Mm.
But hizi mapresha, hizi haraka haraka zao ndio haziwafikishi pale. So umesikia jamaa amesema hapo ni kama mshumaa
Mm.
Moto wa
inawaka,
Afu inafifia.
makaratasi.
wanaona pia Wakenya.
Mm.
But ukijituliza tu polepole uende polepole, mi naona tu utakuwa sawa. Hata hawa kina Exodus, mi ukaa na wao chini, naambia ukitaka kufanya hii kitu vizuri tulia.
Mm. Mhm.
Lakini ukijifanya tu wewe ni mwerevu unataka kwenda mbele mbele, hakuna pali utafika.
Mm.
Mhm.
Ni kutulia tu na utajenga jina, but wao wana haraka.
Mm.
Mm.
Yeah.
Okay. Sasa maybe parting shot yako kwa msanii maybe wa kike, maybe msanii, na by the way, kwa kifupi sana, kipindi hicho chenyu, was it hard for women kupenya kwenye industry ama it was just well, as long as you're a good actor utaingia?
Kwetu ni ukue tu good actor.
Mm.
Mimi in fact sasa hivi Vitimbi wale wako hata mimi siwajui.
Mhm.
But nilikuwa na kutana na wao kwa